Tabia nzuri, Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi aliulizwa siku moja. Alipoulizwa Mtume Muhammad, ameulizwa hadithi iliyopokelewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, an suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa aljanna, ni kitu gani ambacho kwamba kitawaingiza watu, kitawaingiza sana watu peponi? Ni jambo gani ambalo kwamba watu wataingia kwalo peponi sana na watalifanya? Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi akasema, taqwa Allahi wa husnul khuluq, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale malengo ya saumu yale tuliyoyataja jana, kule kumwogopa Mwenyezi Mungu tulikokutaja jana, kisha wa husnul khuluq, kuwa na tabia nzuri. Lau utaishi na maisha yako kwa tabia hivi na mienendo hii, hii ndio jambo ambalo kwamba watu wengi wataingia peponi kwa jambo hili. Waislamu, mimomonyoko ya tabia imekuwa mingi sana. Dunia na ulimwengu wote unakemea mimomonyoko ya tabia. Tabia zimekuwa mbaya zaidi, ambapo kwamba tabia hizi hatujui kwamba tabia hizi tunazichukua kwa nani. Ni wachache ambao kwamba utakawakuta wana tabia nzuri katika mujitamaa wetu wa Kiislamu tuliokuwa nao leo. Tabia zimekuwa chafu, si kwa wazazi, si kwa watoto, si watu wengi wamekuwa na mimonyoko ya tabia, na tukaelezea kwamba miongoni mwa tabia ni jambo muhimu sana. Uislamu, kuna watu waweza kusoma sana, akasoma namna alivyosoma, lakini ukamuona hakuandikwa kazi mahali fulani, akachukuliwa mtu hata anajua vitabu vyake viwili akawekwa. Kwa nini? Kwa sababu ana tabia nzuri zaidi. Uislamu, Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi akaendelea kuulizwa ni kitu gani ambacho kwamba aktharu ma yudkhilu an-nar, ni kitu gani ambacho kwamba kitawaingiza sana watu motoni? Ni jambo gani ambalo kwamba lau watu watalifanya sana wataingia motoni? Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi akasema, faqala alfamu wal farj, mdomo na tupu yako, tupu uliopewa na mdomo wako. Hivi ni vitu ambavyo kwamba mdomo wako hunu una haraka sana kupeleka motoni, kwa sababu hata ukitazama wenye kutoa matusi ni mdomo na ulimi wako, lakini ukishangaa kukija kibao cha piga kwenye shavu, shavu halijahusika. Unamtukana mtu unamtukana, shangaa kibao cha kwenye shavu, shavu lihusika wapi? Ulimi, ukisoma ulimi una madhara makubwa sana ya kuwaingiza watu sana katika maovu. Ukiona mtu hawezi kusengenya bali kupitia ulimi, hawezi kuzungumza urongo mpaka apitie ulimi, hawezi kuwa na anamima mpaka kupitia ulimi wake na mdomo wake. Kwa hiyo Mtume Muhammad mdomo akautaja kwamba ni mkali sana, ama ndio kiungo ambacho kwamba kitawaingiza sana watu katika moto wa Jahannam, naudhu billahi min dhalik. Ulimi huu na mdomo wako, kwa sababu ulimi huu usipouhifadhi unatoa maneno. Min fika yadhharu ma fika, ukitaka kumjua mtu ni nani, angalia maneno yake. Ukimuona mtu anakuambia na kuchukia, ile chuki yote inatoka moyoni, kwa sababu ulimi ndiyo vijiko vya kuteka ya yale ambayo kwamba yako moyoni. Ulimi ukiona unatoa tusi, si kwamba eti umeghafilika. Kuna mtu akikutukana amekusudia na